Mimi nimenunua kutoka kwako shamba, sijanunua dhahabu. Walam abta minka dhahaba, hizi dhahabu nilizozikuta hazinihusu mimi. Mimi nimepatapo kununua shamba, lakini kilichomo ndani ya shamba nimekutana na dhahabu, hichi sicho ulichoniuzia. Huyu mnunuzi ampelekea muuzaji, na yule muuzaji anasema innama bi'tuka wama fiha, mimi nimekuuzia shamba na kilichomo ndani ya shamba vyote ni haki yako. Kila mmoja akawa anakataa kuchukua dhahabu hizi akiamini sio katika haki yake. Leo Muislamu utafutaji wake wa riziki hajali ya kwamba nimepotea au nimepokea katika njia ya halali ama njia ya haramu. Badala yake mpaka vijana husema leo maisha njia ya halali tu, kama hutoboi maisha. Ili utoboe maisha lazima upite njia za magendo. Ndugu yangu, umefunga Ramadhani, Ramadhani inakuhitajia utafute riziki ya halali. Ifikapo pale jioni ufungue kwa kitu cha halali ambacho umechuma kupitia mkono wako. Mtume anafurahishwa kumwona mtu anaenda kujituma kiasi ambacho anabeba kuni anaenda anauza. Ni mtu bora huyu kuliko yule ambaye anapita mitaani kuombaomba. Hii ni kuonesha Uislamu wetu unatufunza tutafute riziki ya halali. Na wallahi thumma wabillah, katika mawani istijabati dua ni kutafuta pato la haramu. Tuliambiwa kuna mtu mmoja alihangaika, amechoka, yutaabani, anamuomba Allah subhanahu wa ta'ala nisaidie moja mbili tatu, lakini wa mat'amuhu haramu wa mashrabuhu haramu wa ghudhiya bil haram, chakula anachokula ni cha haramu, vinywaji vyake ni vya haramu, malezi yake yaliyokulia ni malezi ya haramu. Fa anna yustajaba lah, mtu wa aina hii anapokelewa vipi maombi yake mbele ya Allah subhanahu? Inna Allaha tayyibun la yaqbaluha illa tayyibun, Mwenyezi Mungu ni mzuri na kamwe hapokei isipokuwa kilichokuwa kizuri. Sisi tumefunguliwa mlango ndani ya Ramadhani kumwomba Allah subhana, na Allah anatukubalia maombi yetu, lakini yawezekana maombi hayo yakakwama kutokamana na pato letu limekuwa ni pato la haramu. Wapo wafanya biashara ambazo biashara zao zinaambatana na haramu. Wapo wafanya biashara ambao wanasema maharage haya ni mara moja tu, lakini kumbe wala sicho wanachokisema. Nikupigie mfano mmoja wa mja mwema aliyotutangulia. Alienda kukopa dinari 1000 kwa ndugu zake, wakamwambia hebu tuletee shahidi. Akasema wakafa billahi shahida, ikutoshe Mwenyezi Mungu ndio shahidi wangu. Akaombwa hebu tuletee mdhamana, akasema wakafa billahi kafila, Mwenyezi Mungu ndio mdhamini wangu. Walimpatia dinari 1000 ili akachuuze maisha. Alichukua zile dinari 1000, kule endapo lazima avuke maji ndio nyumbani kwake. Akaenda huko akakaa, siku ya kurejesha imefika, anafika eneo ambapo ili apate chombo cha kuvuka na maji hakuna. Wallahi, cha ajabu alichokifanya, alitafuta mbao, akachukua ile mbao akatoboa, akachukua zile fedha dinari 1000 akaziweka, akachukua waraka akaandika fedha hizi zimfike fulani bin fulani. Alafu akanyanyua mikono yake kumwambia, ya Allah, leo nimehangaika nitafute usafiri wa kunivusha nimekosa, na unafahamu yule aliyonikopesha alinihitajia shahidi, nikamwambia wakafa billahi shahida faradhiya bika. Alinipohitajia shahidi nikamwambia shahidi wangu ni Allah, akaridhia wewe uwe shahidi. Alinitaka mdhamana, akaridhia wewe kuwa ni mdhamana wangu. Leo nimehangaika nimekosa cha kuvuka, naomba amana hii imfike mlengwa. Wallahi, ikaitosa ile mbao ikaelea.
Yule aliyomkopesha naye asubiri, labda leo yawezekana ndiyo siku yetu tuliyokubaliana, na niletea amana yangu, wacha nisogee. Anasogea sehemu zile za kivuko kinapofika, anaangalia chombo, hakuna kinachoingia. Hatimaye iona mbao inaelea. Alichukua mbao ile akasema, wacha nikatumie kuni, naona huyu bwana mkubwa leo hajafika, siku nyingine anaweza akaleta. Akaichukua ile kuni mbao, akaenda akaianika, alafu ilipofika muda akaanza kuipasua ili iende katika matumizi ya kupikia. Anapasua ile mbao, anakutana ndani yake kuna fedha dinari 1000, na anakutana na waraka wa yule mtumaji. Wallahi alipokea, hakuamini maisha yake. Yule bwana mkubwa naye anahangaika, akapata nyinginezo, akapata usafiri, akavuka. Anakuja anamletea dinari zingine 1000. Anafika pale anamwambia, ndugu yangu, niwie radhi, nimechelewa kurejesha amana yako, nimekwama na usafiri, lakini leo nimekuletea dinari zako 1000. Amuuliza, kwani hujapatapo kutuma chochote? Anamwambia ati nimetuma, lakini sijajua imefika ama haijafika. Anamwambia, ile amana uliyotuma imenifika, na hii ulioniletea tena, chukua amana yako, kaendelee na maisha yako. Tazama salafu hadhihi al-umma walivyokuwa na hofu kuhofia wasije wakachukua chumo la haramu. Imagine kwamba ungekuwa wewe, fedha hizi zilizotumwa katika njia za holela, alafu ukazipokea, anakuletea tena, ungesemaje? Ungesema mimi sijapokea hela bwana, hizo hela kwanza umenicheleweshea hela zangu, nilikuwa na mambo 1 2 3. Lakini mtu huyu alisema hapana, nimepata hapo kupokea, na hii amana iliyokuja ni amana yako. Ndugu yangu mfungaji, tafuta riziki ya halali. Ndugu yangu katika imani, kumalizia nukta hii katika jambo lingine, tuchunge ulimi. Ulimi una hadhari sana, unaweza ukatupotezea funga zetu. Kuna watu leo wanacheza karata, wanacheza michezo ya ajabu, utasikia nimekuoa. Mwingine anacheza michezo ya kamari, anasema mwindi kachana mkeka. Mkeka gani wa kuswalia au mkeka upi? Kumbe ile timu aliyoitabiri haijashinda, anasema mwindi amefanyaje? Amechana mkeka. Chunga ulimi usije ukaharibu funga yako. Nikutolee mfano miwili kwa kumalizia. Mfano wa kwanza, Mtume Suleiman alayhi salatu wassalam. Mtume Suleiman katika nyakati zake kulikuwepo na mwanamke mmoja mashaallah mzuri. Na kama walivyo wanaume wanapenda wanawake wazuri, ndio ubovu wao. Basi kila anayemwendea anakataa. Siku moja wakatokea watu wanne, wakaenda wakachombia kwa kila mmoja kwa wakati wake. Huyu mwanamke alikataa. Ni watu walioenda wenye fedha zao, wenye heshima zao, wenye hadhi zao. Wakaenda kwa mfalme wakamwambia, unajua mfalme, yule mwanamke anakataa kuolewa, kumbe anayo sababu. Ni nini? Tumemuona kwa macho yetu anatembea na mbwa. La haula wala quwwata. Imefika mahala mwanamke wa Kiislamu anafanya mahusiano yeye na mnyama, na watu wanamuendea anakataa. Haraka alichimbwe andaki ya uwawe. Wanaandaa andaki kwa niaba ya kumuua huyu mama. Uislamu unatufahamisha fafahamnaha Suleiman. Suleimani anafahamishwa, hapana, usifanye hivyo, usije ukamuua mama wa watu. Hebu kusanya data vizuri. Akawaita, hivi kweli mmemuona nyie? Ndivyo. Ndio. Kakae kule, kakae kule, kakae. Alafu akamwita mmoja baada ya mwingine. Hebu niambie, wewe umemuona kweli anatembea na mnyama? Anamwambia ndio. Waweza ukanambia mbwa alikuwa rangi gani? Bila shaka alikuwa mweupe, alikuwa mweupe eh? Wallah, kakae pale. Anamwita mwingine, Ni kweli umemuona kweli au umeambiwa? Hapana, nimemuona kwa jicho langu. Ehe, waweza kuniambia mbwa alikuwa rangi gani? Ndivyo, alikuwa rangi nyeusi, nyeusi eh? Wallah. Anamwita mwingine, waweza ukaniambia yule mbwa alikuwa rangi gani? Ndivyo. Ehe, rangi gani? Rangi nyekundu, nyekundu eh? Watu wanne wote walitaja rangi tofauti. Ikabainika kwamba wao ni waongo, wamemzulia mama, na kilichofuata shimo lile likawaingiza wao, na akawa ndio mwisho wa maisha yao. Chunga ulimi usije kwa kupeleka mazingira ambayo ya hatari. Kwa kumalizia, tumtazame mfalme Al-Mu'tasim Billah rahimahullah. Al-Mu'tasim Billah ni katika tawala ya Abbasia. Alipatapo kuwa na bedui mmoja alimfanya rafiki yake kipenzi mno. Basi anakuja au mtembelea, kuna waziri mmoja akawa anapata tabu. Kwa nini huyu anampa nafasi sana huyu? Mfalme manake alimwambia, wewe njoo wakati wote, hapa ni kwako, usiwe na hofu. Basi alipoenda anachukua muda mwingi anapiga story na mfalme ambaye Mu'tasim Billah. Allahu akbar. Waziri ikamwingia nyoyo yake ya husda, kwa nini huyu anatumia muda mwingi mbele ya mfalme, wanayapanga nini? Siku moja alipotoka kwa mfalme huyo bedui, akamkaribisha kwake, akamwambia karibu bana, kala chakula. Kile chakula kimesambazwa vitunguu saumu kwa wingi kiasi ambacho wanamaliza kula mdomo wote unanuka nini? Harufu ya kitunguu saumu. Alafu anamwambia tondoke kwa mfalme tukamjulie hali bwana. Bwana alipata wakati mgumu sana, mdomo wangu na harufu hii, naendaje kuongea na mfalme? Akasema haya, natawakkal ala Allah. Wakaenda. Walivyoenda kwa mfalme, huyu waziri akaingia kabla ya huyu bedui. Akaenda akamwambia, akapiga stori na mfalme, akamwambia unajua kinachoendelea? Hata sijui. Huyu bedui unamuingiza ndani, unajua anakuona unanuka harufu yako kiasi ambacho yeye huweka mkono mdomoni kwa harufu inayosikika kwako. Mbali na hivyo, ndivyo maneno ayasambazayo mtaani kuwa wewe unanuka. Mfalme anaona da, mimi nimemfanya mtu wangu wa karibu, anaingia wakati wote, utoka wakati wote, leo afanya hivi. Haya, bwana huyu anatoka ndani, anaingia nani? Huyu bedui kwa mfalme. Ikumbukwe ya kwamba yeye amekula kitunguu saumu. Basi muda wote akawa akiongea na mfalme, aweka mdomo wapi? Mdomoni. Anahofia harufu ile ya kitunguu saumu isije ikamfika nani? Mfalme, ikamdhuru, yatadhararu. Mfalme akafikiria yale niliyoambiwa ni kweli, kumbe ananiona mimi kinyaa. Kaandika karatasi, kamwambia nenda kwa mfanyakazi fulani, ukishafika alafu uje kuchukua posho yako. Ile karatasi akaiandika, itapokufika karatasi hii muue arrajulu alladhi amamak, huyu mtu aliyokuwa mbele yako muue. Almu'tasim Billah anaiandika karatasi, anampatia huyu bedui ampelekee mfanyakazi fulani huko. Hajui kilichoandikwa. Alipokea ile karatasi, anatoka nje, anakutana na yule waziri aliyotengeneza hii fitna. Anamuuliza, umeambiwaje? Anaambia, nimepokea karatasi hii niipeleke kwa huko, nikirudi na mshahara mkubwa mfalme ananipatia. Huyu bwana naye kaingia tamaa ya mali, kamwambia lete, nitaishughulikia mimi, weka hapa, mimi nitakulipa mimi kiasi chochote, kaa hapa. Akilini mwake anasema nitachukua 90% na 10% nitampa huyu bedui, hajui chochote huyu. Wallahi alichukua ile karatasi paka kwa yule gavana. Anafika kule, gavana anaipokea, anaiona kwamba uktulu rajulu alladhi amamak, muue huyu mtu aliyokuwa mbele yako. Ndani yake kuna muhuri wa mfalme, kuna saini yake. Hakuwa na jukumu lingine, as-sam'u wat-ta'a. Aliweza kumkata kichwa mara moja. Mfalme anakaa anajiuliza, huyu bwana mkubwa yuko wapi? Mbona simuoni? Dauru ya kwanza, ya Pili. Watu, inawezekana yupo sokoni, inawezekana yupo msikitini anafanya ibada. Akafikiria, akamwambia, hebu kamwite yule bedui. Manake anajua yule ndio anayefanyaje, atakayeuawa. Anaenda anaitwa yule bedui, anakuja. Anashangazwa. Anamuuliza, vipi ile kazi ushaifanya? Aambia, ile kazi bwana nilitaka kuifanya mfalme, lakini nilipotoka tu hapa nje waziri wako akanambia kazi ile ndivyo ataifanya yeye. Sema la haula wala quwwata illa billah. Kashaondoka yule mtu. Akalazimika amueleze picha mzima ya kwamba bwana, hapa alikuja yule waziri akanambia 1 2 3. Akamwambia mfalme, ni fitna aliyoitengeneza waziri. Mimi natoka kwako akanilazimisha, wa'azzani fil khitab, amenilazimisha niende kwake, akanikirimu chakula nikala, kukawa na kitunguu saumu nimekula, harufu nikaofia isije ikakufika wewe ikakudhuru. Sasa hatimaye wewe amekutengenezea fitna hii. Sema subhanallah. Akaimba ubeti maarufu kabisa, lillahi darul hasadi bada bisahibihi faqatala, kwamba husda inapoingia imemdhuru mpaka yule aliyoanzisha hii husda na haya maneno, yeye ndio wa kwanza kuuawa na hii nini, na hii fitna. Chunga ulimi wako. Subhanakallahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaika. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.